Sitayaogopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu, maana wewe Bwana ngao yangu pande zote.
Mwalimu Mashauri naye yuko katikati ya nyumba. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya, haleluya. Ameingia mbeba maono wa kanisa la Mlima wa Moto, tena moto usiozimika. Yeye ni kama miali ya moto, amebeba muujiza wako. Haleluya, haleluya. Asante Yesu. Amen.
Ninawasalimu kwa jina la Yesu. Msalimu aliye kushoto na kulia kwako, mkaribishe kwenye kongamano la wanawake na uchumi 2018. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake wamtumikiao Bwana ni jeshi kubwa. Hakika ni jeshi kubwa, hata tukiwa 10 ni jeshi kubwa, hata mkiwa 100 wanawake ni jeshi. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mwaka mwingine tena tunaazimisha sherehe yetu ya kina mama wa Mlima wa Moto. Ningependa kuchukua nafasi hii nikaribishe kila mmoja aliyekuja. Mungu awabariki kwa kuja katika kongamano hili, hasa leo siku ya ufunguzi. Lengo la kongamano la mwaka huu ni kumkomboa mwanamke kiuchumi. Lengo la kongamano la mwaka huu ni kumkomboa mwanamume pia kiuchumi. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo akiona watu wanasikia, kwa sababu ni sherehe ya kina mama, lakini mwaka huu tumeitenga rasmi kwa ajili ya kujifunza namna ya kuanzisha viwanda vidogo vidogo. Maana hakika ni Tanzania ya viwanda na sisi hatutaachwa nyuma. Tuna walimu mahiri. Habari njema ni kwamba tuna uwezeshaji, yani benki ziko hapa. Nzuri jamani. Kwa hiyo tutaacha kazi nusu. Na leo pia tunazindua mfuko wa maendeleo ya wakina mama Mlima wa Moto. Bwana Yesu apewe sifa. Tungependa kila mama afanye kazi sawa sawa.
28 mstari wa 12, naye Mungu atabariki kazi za mikono yetu. Wengi ni watu wa kunung'unika, lakini neno na jibu ni semina hii. Hii kongamano itakutoa mahali fulani na kukuweka mahali fulani. Ili kongamano litakuinua kiuchumi. Ili kongamano litakusaidia kuendelea mbele. Hii kongamano litakusaidia pia kujenga ndoa yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivi basi, ningependa kila mtu asikilize kwa makini kile kitakachofanyika mahali hapa ni kwa faida ya familia nzima. Tunapenda hata wababa waweze kuhudhuria, maanake si mambo ya wamama peke yao. Uchumi ni mambo ya familia. Kuona vijana pia wanahudhuria kwa wingi. Usiseme huu ni mkutano wa kina mama. Hapana, huu ni mkutano wa uchumi, kanisa na uchumi. Kanisa liwezeshe washirika ili waweze kuwa na uwezo wa kutoa sadaka. Kwa hivi tuko pamoja, naomba tuwe waaminifu mpaka Jumapili. Kuna walimu wametoka sehemu mbalimbali. Kuna mchungaji Margaret kutoka Uganda, naomba mpigie makofi. Kuna mwalimu Paul Mashauri, kuna dada Betty kutoka Equity Bank yuko hapa. Kuna mwakilishi kutoka SIDO yuko mahali hapa. Basi ili mradi ushinde wewe. Na kuna mfanya biashara pia, mjasiriamali kama Mashauri, tumeanza wote biashara. Niko mahali hapa tayari kuwafundisha, niko tayari hapa ili niweze kuambukiza. Bwana asifiwe sana. Katika kongamano hili utaambukizwa utajiri. Katika kongamano hili utaambukizwa kufanya biashara kwa mikono yako. Katika kongamano hili utapata mtaji. Katika kongamano hili utapata mafundisho. Kwa hivi hakika utaondoka ukiwa umejaa. Lakini pia wachungaji wapo mahali hapa. Katika kongamano hili utaombewa. Kwa hiyo katika kuombewa mambo yako yatanyooka. Bwana Yesu apewe sifa.